Vipi shogangu, mbona hivyo tena?
Vipi kuhusu nini?
Sijazoea kukuona hivyo na kuona una hasira leo. Kuna nini tena?
Alichonifanyia huyu mwanaume siwezi kusahau, haki ya Mungu siwezi kumwacha salama. Lazima nilipize kisasi.
Kafanya nini tena?
Ameoga nani alafu ananishikia panga nipige deki lazima. Hey.
Kwani aoge chumbani lakini ina maana choo hakifai au makusudi yake tu?
Ni makusudi yake kabisa. Halafu ananiamrisha nikadeki kwa nguvu. Haki ya Mungu siwezi kumwacha salama. Lazima moto wa jua umkute huyu mwanaume.
Lakini Munira, usishindane na mmeo. Usishindane na mume wako kabisa, yule ni mume wako ujue.
Unasemaje wewe?
Usishindane na mumeo Munira. Yule ni mumeo. Mimi najua kutakuwa kuna kitu. Haiwezekani yeye atoke tu huko aje afike anaoga tu ndani, anaoga tu ndani. Kutakuwa kuna kitu Munira.
Hivi unatafuta nini hasa? Unatafuta nini hasa Feti wewe? Unatafuta nini wewe? Wewe Feti unatafuta nini na kuuliza?
Mimi sina ninachokutafuta. Ila mimi nakushauri tu na ndoa yako shoga yangu.
Huna cha kunipa ushauri. Amenipindisha mgongo, halafu unanishauri ujinga. Hiyo haikubaliki. Lazima joto la jiwe alipate.
Munira, mimi nakushauri tu wewe kama shoga yangu. Sababu yule ni mumeo na hiyo ni ndoa yako mama. Lakini kama mimi ushauri wangu unaona mbaya shoga yangu, basi.
Ehe, ushauri wako hauna maana. Naomba uondoke. Usije ukaosha hasira zangu, maana nina hasira deni. Na hiki kisu hiki leo muluwale. Hey.
Yaani hao ndoa yao imekuwa kama kitu gani sijui. Kama ndoa ndio hivi, basi mtihani.